Kipwinto.
Wewe bana wewe.
Wewe.
Umekuja? Ah, sasa ah, nimekusubiri sana.
Sio unalala nini mshikaji wangu? Madalali wote wale ndio umebaki wewe.
Eh, wameenda kufanya mishemishe huko.
Ah, hii tena balaa.
Mjini hapa.
Sasa mimi nataka chumba. Chumba hicho kiwe kimoja. Naweza kupanga ndoo zangu, naweza kupanga masufuria, naweza kupanga miko. Chumba hicho kisiwe na gypsum wala tiles. Nataka chumba kiwe na bati tu.
Ah.
Chini kuwe na simenti au mchanga.
Ah, wewe unataka vitu vya uswazi.
Yes. Ila sitaki kuwe hakuna vurugu.
Ah.
Nataka kelele, nataka kusutana, nataka kugombana, waume za watu wanitolee macho nigombane na wapangaji wenzangu. Upo nyonyo.
Okay.
Sijui unanielewa.
Nimekuelewa.
Hicho chumba nitapata.
Utapata. Lakini sasa huko kugombana ni huruka ya mtu. Wengine hawapendi kugombana.
Kama nyumba ambayo watu hawapendi kugombana usinipeleke.
Hiyo wanapenda, hiyo nakupeleka mimi? Wanapenda hiyo. Lakini tunaenda.
Tunaenda. Tuondoke.
Umetimia hapo.
Cha mguu sio shida zangu, nitakupa 2000 na kutosha.
Ah, sawa sawa.
Chumba bei gani?
Wewe unataka nipa shilingi ngapi?
2000.
Katafute.
Sio unataka shilingi ngapi?
Kaongeza hela.
Unataka shilingi ngapi?
Kwanza nikwambie hizo nyimbo adimu. Sawa.
Unataka shilingi ngapi? Maneno acha.
Weka 10,000 hapo.
Nakupa, twende.
Sasa mambo si hayo.
Hicho chumba chenyewe shilingi ngapi?
Kitutu.
Hicho chumba shilingi ngapi?
Eh?
Chumba.
15,000.
Ah, twende.
Kitutu.
Cha 10,000 hamna.
Ah, mimi nilijua 15,000 yani utaona nani? Hakina hadhi yani.
Cha 10,000 hamna.
Utaongea naye mwenye nyumba anaweza kukupunguzia.
Twende.
Kitutu.
Ah, bwana acha maneno. Twendage bwana. Yaani wewe dalali Kipwinto, sina hata hamu na wewe. Wewe kuleta kwenye matatizo kama hivi. Umenileta kwenye nyumba hii imepooza. Hamna hata mme wa mtu anayenitongoza. Mtaani hamna hata mashoga wanaonipitia kwenda kwenye shughuli. Hakuna ugomvi, hakuna kusutana. Maana yake nini Kipwinto?
Wewe kwa maana hiyo wewe mshari. Huo ni ushari huo. Sawa. Mimi nimekuleta hapa nyumba nzuri. Wewe muonekano wako tu ni mtu wa kutulia, wa kurelax. Sawa. Hutaki shida mama.
Wewe Kipwinto wewe. Tena usiniambie hivyo kabisa. Hivi wewe Kipwinto nikuulize kwanza. Wewe unanichukuliaje mimi?
Ah, wewe mtu sio shida zangu mie. Ndio maana nikakuleta hapa.
Sasa humu ndani kimya totoro, kimya.
Sasa shida hizo zinazotaka nini tena?
Humu ndani watu hawagombani.
Ndio kuzuri.
Humu ndani usikii chochote usiku, labda nikikaa kimya nitasikia chochote kinaendelea baina ya chumba na chumba.
Sio wachawi.
Kimya. Huku mtaa wenyewe sisikii ugomvi, hamna kusutana, hamna maneno. Mimi sijazoea.
Unajua huu mtaa wanaita Masaki ndogo. Yaani umetulia, umerelax.
Haya. Ah, Masaki ndogo watu umetulia umerelax wapi?
Sawa.
Mbaya zaidi. Nimeenda na kibakuli changu kuomba mboga. Mtu ananishangaa.
Ah.
Kivipi takati kwetu si kawaida.
Ah.
Ah, sio shida zetu.
Hii Masaki ndogo mama. Masaki ndogo, ukisikia Masaki ndogo ndio huu mtaa. Sawa. Na ushalipia miezi 6, relax. Kaa utulie.
Siwezi. Naomba utafute mpangaji mwingine.
Kwa hiyo ngoja kwanza, ndio ulichonitia mimi ndio hichi.
Hey. Ndiyo, tafuta mpangaji anirudishie hela yangu, mimi nihame.
Koma haya.
Kipwinto. Kipwinto. Nasemaje? Hii nyumba nitahama, iwe kwa shoka, kwa jembe, kwa panga, hii nyumba nitahama. Haiwezekani unanitoa ndawazimu, nyumba imepoza kama nini bwana? Sisikii hata mtu kupita hapa kuniambia shoga yangu tuende kwenye Kigoma. Sisikii mtu kupita hapa kuniambia shoga yangu tuende kwenye matarumbeta. Hakuna watu kugombana, hii nyumba kimya imepoza, kila mtu ana shughuli zake. Ah, basi njooni tukae kibarazani basi tuongee, tutete, tuzoze kibaraza ndo hichi. Kila mtu chumbani mwake. Siwezi. Yaani Kipwinto. Nani nimechoka watu wa ndani? Nani nimechoka watu wa mtaa eh? Watu gani hamjui kuchambana? Watu gani hamjui kugombana? Mimi nishazoea uchonganishi, nimeshazoea kusutana. Basi tokeni tukae kibarazani, tuongee, tuwatete majirani. Mmekaa ndani tu. Mbaya zaidi wame zenu hawanitongozi. Wame zenu hawanitongozi, kwani hawanioni kama nina muonekano eh? Mtaa kuchangamka, mtaa kuchambana, mtaa kuombana mboga, lakini mtaa huu hamna dogo eh? Mmezoea kujifungia ndani. Mbaya zaidi sasa hamna hata muha anayekopesha vyombo, hamna hata muha anayekopesha viatu, hamna hata chochote kinachoendelea kusema kitaniletea lawama na madeni. Mimi nishazoea madeni, mimi nishazoea ugomvi, mimi nishazoea matashtiti, mtaa uchangamke. Ai, na huyo dalali alonipangisha hapa, kuanzia wewe mama mwenye nyumba mpaka wapangaji wote mtanitambua mwaka huu.
Ah. Akili nazo ukiziweka chooni.
Wewe dalali Kipwinto, tena bora nimekukuta Kushtua kitu gani?
Baba umenishtua bana. Nini?
Usokuwa na haya, usojua vibaya. Aliyekwambia unipangishe kwenye ile nyumba iliyopooza kama mkojo wa gorofani kitu gani?
Kwani unataka nini hasa?
Nataka nyumba ichangamke, nataka nyumba iwe na wachambanaji, tuchambane, tusutane, tuombane mboga, tugombane asubuhi na jioni.
Sikiliza, sikiliza.
Nini?
Kafungulie sabufu.
Sabufa gani? Sabufa gani? Sasa nikwambie kilichonileta hapa Kipointo.
Ah. Ah.
Kwa sababu wewe umenipangisha nyumba haina vurugu, umenipangisha nyumba haina ugomvi, mimi nataka mimi na wewe tupambane, tugombane, tupigane.
Ah. Ah.
Nimeshazoea ugomvi, nimezoea karaha, nimezoea fujo.
Wewe sikiliza, wewe sikiliza. Sisi tuna town kitambo hapa, hatutaki hizo shida na tujazoea shida.
Nini? Shida gani?
Sio shida zetu.
Sio shida zenu vipi?
Maana unataka nigeuke niwe kama wewe sasa.
Utajua hujui, utajua hujui.
Unataka kusemaje wewe?
Wewe unasemaje?
Wewe unataka kusemaje?
Wewe unasemaje?
Hey, wake up. Wake up.
Wewe unasemaje?
Wewe mwanamke, nakwambiaje wewe ni mwanamke.
Nasemaje? Kwa hiyo unasemaje?
Mimi nitakuja kufanya kitu kibaya mtaani, nitakuja kuonekana nuksi hapa.
Nifanye hicho kibaya, nakwambia.
Hey, kesi jamani. Hii ni kesi.
Kesi gani?
Hii ni kesi.
Kesi gani?
Hii ni kesi jamani.
Kesi gani?
Hii ni kesi.
Amua sasa, unasemaje?
Hii ni kesi. Wewe ni mtoto wa kike, jiangalie.
Unasemaje? Tugawane majengo ya serikali.
Ha.
Tugawane majengo ya serikali. Nini? Nini?
Dada.
Nini?
Wewe dada.
Nini?
Sikia. Sikia.
Nini?
Sisi kwetu kuwapiga wanawake ni mwiko.
Mwiko gani wewe? Mwiko gani wewe? Mwiko gani? Kwa nini unipangisha nyumba ina ugomvi? Kwa nini unipangisha nyumba ina ugomvi? Kwa nini unipangisha nyumba haina ugomvi?
Same. Same mimi dada yangu.
Hapo kidogo umenichangamsha damu. Nimeridhika sasa. Na hii itaendelea mpaka unihamishe nyumba ile. Mpumbavu mmoja wewe. Unanileta kwenye nyumba haina ugomvi, haina kuchambana, haina kuombana mboga. Jinga mkubwa.
Kiwango, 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 kiwango.
Nini? Nini?
Surprise! Nimekununulia hii, nataka uvae siku ya Valentine.
Wewe, hii nguo umetoa wapi?
Mwenge mke wangu.
Wewe, mimi nikavae nguo ya mwenge siku ya Valentine? Siwezi.
Ah, wewe unataka kuvaa nguo za wapi?
Hapo sasa, nguo za Mikocheni Botiki ndo habari ya mjini. Wana magauni pambe hatari, mapochi pambe hatari, viatu pambe hatari. Wewe uogopi?
Haya na yanapatikana wapi?
Mikocheni wanapatikana Mikocheni karibu na sheri ya injini, opposite na TANESCO mume wangu. Mikocheni Botiki.
Twende.
Kama nilivyokuambia mume wangu, hapa ndo the Mikocheni Botiki. Kama unavyowaona hawana mbambamba, sio shida zao. Viatu pambe hatari, mapochi pambe hatari, gauni pambe hatari. Yaani hii gauni yako hii, ngoja tufutie viatu.
Eh. Unanitoa akili wewe mke wangu.
Mi Valentine Day nivae nguo ya mwenge. Ngoja niende nikachukua gauni la Valentine Day.
Ah, sasa watu wanaongelewa hapa mjini. Hii ndio Mikocheni Botiki bwana. Mke wangu, mke wangu.
Gauni pambe hatari, kipochi pambe hatari, viatu pambe hatari. Tunaweza tukaenda Valentine Day. Nini?
Kitu kimoja tu hapa bana.
Nini? Kung'enga. Twende Valentine bana.
Kama Beyonce.